Oh yes, welcome back. It is another beautiful time, another beautiful day. Tukutana tena hapa Mashwishu TV kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo zinazokuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, ungana na sisi hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa mwanzo mwanzo kabisa kuweza kupata taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Ni takribani wafuasi 105,000 hivi sasa ambao wameungana na sisi kwa ajili ya kunufaika na huduma yetu ya upashaji wa habari ama utoaji wa huduma. Hii ni sehemu ya maisha yetu, au sio bana? Kwa hivyo nikukaribishe tu kama ndo kwanza unaungana na sisi, basi utazamapo video hii, chini ya hii video kuna button imeandikwa subscribe ikiwa kwenye maandishi meupe pamoja na meusi. Bonyeza hii button alafu itakuja alama kengele. Bonyeza alama kengele ili kusudi uwe mtu wa kwanza kabisa kupata zile taarifa zetu zote kila mara tunapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishu TV, the brand of East Africa. Acha tuzungumze kuhusu michezo. Hii ni Sport Zone, ukanda wa kimichezo, sehemu pekee ambapo mimi na wewe tunakutana kwa ajili ya kuweza kuzungumza na kujadiliana mawili matatu, nini ambacho kinatokea zaidi kwenye michezo hapa nyumbani Tanzania. Yes, bwana, leo tunazo update kuhusiana na Luis Miquissone ambaye kwa hivi sasa amerudi, ameanza kurudi kwenye kiwango chake cha awali ambacho wana Simba walikitamani kukiona kwa muda mrefu sana. Miquissone aliwahi kuwa tishio zaidi, Miquissone Chama, mpaka kusababisha timu kubwa kama Al Ahly kuweza kumnunua na kumuoa pale Simba Sport Club na kisha kumpeleka kule nchini Misri, na amedumu huko kwa takriban misimu miwili na amekuwa hapati muda ama nafasi ya kucheza ndani ya kikosi hicho, maybe kutokana na kiwango chake kutoonekana hakitoshi, lakini mara kadhaa aliwahi kuiokoa Al Ahly kutoka kwenye majanga na yeye aliweza kuifungia mara kadhaa hivi, na labda sijajua kocha hakupendezwa zaidi na aina ya uchezaji wa Miquissone ama kimo chake ama ni kitu gani hasa ambacho kilimpelekea kocha huyo kipindi hiko kuweza kumweka pembeni zaidi na akasumbua bench kwa muda mrefu mpaka hapo Simba Sport Clubs walipoona wanahitaji kumrudisha tena mchezaji wao Luis Miquissone, na hivi sasa yuko pale Simba Sport Clubs. Yes, hakuanza vizuri zaidi mwanzoni mwa msimu, lakini hivi sasa kidogo anaanza kugain momentum na kurudi kwenye ile fomu yake ambayo wanasimba wengi walikuwa wakiitamani. Tuliweza kuona gemu ya Singida Big Stars dhidi ya Simba ilivyochezwa pale Liti, namna ambavyo aliweza kukiwasha na alikuwa vizuri zaidi ikilinganishwa na pale awali. Tumeona namna ambavyo ameanza kuwa na spidi, ameanza kutengeneza nafasi, kutoa assist, ameanza kuwa hatari kama yule Miquissone ambaye tulikuwa tunamfahamu kipindi hiko. Yes, leo hii walikuwa wakicheza mechi ya kirafiki dhidi ya Dar City na Luis Miquissone ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufunga mabao na kuifanya Simba ibuke na ushindi wa mabao 5-1 kwenye gemu hiyo ya kirafiki, gemu ambayo ni kwa ajili ya kujiandaa na mechi kubwa ya Super League African Football League ambayo itachezwa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam mnamo tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwezi huu 2023, ndipo ambapo wababe hawa Giant of Africans watakwenda kukutana na kunguruma pale. Nani atatoka bingwa, nani atatoka mshindi? Unaweza ukatoa comment yako chini ya video hii utuambie ni nani ambaye atatoka kifua mbele kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Wakati huo Al Ahly amekuwa na historia mbaya mbele ya Simba pale tu anapokuja hapa Tanzania kwa ajili ya kucheza mechi zake. Bwana, hii ni Sport Zone, ukanda wa kimichezo. Asante sana kwa kuwa na mimi, endelea kutufuatilia kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi kutokea hapa. Oh yes.